Hapo siwezi jua amewahi kidnap mtu sasa hapo ama why is he?
But do you know that she's not even, yani haonekani?
Do you know that?
Rebecca, do you know that Rebecca haonekani? Na at least wewe amekupigia, but do you know that haonekani?
I do not know that.
Wewe unaona tu like ni kitu wako tu hujui ama haonekani like tangu Shosha potee, like hapatikani hata kwa simu afanye nini?
Hiyo sijajua. Kama ningekuwa najua actually ningesema yenyewe.
Power your home with our cutting edge solar system and watch your energy bills shrink. Are you looking for energy solutions? Meet Tripa Electronics. Hello guys, I'm Engineer Beverlyn, a certified electrical engineer. Stay safe with our top-notch CCTV surveillance and keep an eye on what matters most. Ensure your security with our reliable electric fence service. And for endless water supply, trust our borehole water services. Call us today and take advantage of our exclusive deals. Tripa Electronics, your one-stop solution for energy and security needs.
So guys, welcome to PASTA SHOW. This is PASTA SHOW, actually the leading channel in Eastern Central Africa. For clarity kidogo, acha nipandishe hii kioo so that tunaweza enda tukiongea bila interruption mingi sana huko nje. So tumefrisk nyumba ya huyu na pia tumefrisk nyumba ya kina mama yake ambapo ndipo Shosha alikuwa anaishi. Maybe Madam CID, Madam Diana, uniambie maybe what are your findings kidogo pale kwa zile nyumba.
Ah,
Unfortunately, hatuku manage kurecord for security purposes of our equipment. Eh? You know, place tuko, sijui kama unaweza onyesha director, tuko deep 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 heart of a slum and of course we also don't want to tempt thieves watuibie kitu kenye tumebakisha, si ni ukweli? So what are your findings kwa zile nyumba mbili zote mbili?
Hizo nyumba mbili
Na pia ukimsikiza mama ya huyu.
nikiona mama ya huyu nikisema hao huyo bado like to my thinking sioni kama kuna like kitu yenye inaweza tuma like akuwe like a suspect.
Huh?
Issue yenye imetokea this the host family, to my finding I don't think that they have something. It is just the relative, kuna in quotes nikisema kuna mtu mwenye ako in ties na the bad guys ndio wanapata information.
Aha. Aha.
Yeah, so juu tunataka kwenda ku find out more.
Aha.
I think tunaelekea kujua ukweli.
Yeah.
Yeah, tunaelekea kujua ukweli.
So guys, here is a twist. Rebecca, si mnajua ni bibi yake John, eh? Is actually not answering to our calls, neither our text messages. But unfortunately or fortunately, I don't know if it's a coincidence, leo Rebecca na Paul, ulisema unaitwa Paul, wanafaa wapatane.
Yeah.
I don't know the issue yenye wanaenda kudiscuss. I don't know the issue yenye wanaenda kudiscuss for real, eh? Sawa? Asijui kabisa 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 kabisa. Sawa? But I'm worried. Na actually the guy hapa hivi ametuonyesha message, although simu yake mimi sijaangalia. Ametuonyesha message yake na Rebecca akimwambia they should meet because there is an urgent issue they should discuss. Wewe unafikiri hiyo urgent issue yenye anakuambia mdiscuss ni gani?
Unajua huwezi jua agent message ya mtu ni nini na mawazo yake ni nini, juu alinipigia abruptly akaniambia tunafaa tupatane tuongee, so siwezi jua ni nini hii ya kuongea. Sasa najua inaweza kuwa ni mambo mingi, sasa huwezi jua.
But unajua hata kama ni mambo mingi, at least kuna ule mtu unajua akikuita unajuanga ananiitia hii kitu. Kuna ule mwenye akikuita unajua anakuitia hii kitu. I don't know kama tuko the same page.
On the same page.
So for me I'm making an assumption vizuri kwamba wewe na Rebecca mumekaa vizuri, mumejuana. Because is this the first time anakuita a meeting?
Is it the first time swali yenye yani amekuwa kuwa tu frank.
Na ukuwe frank, kama ni first time tuambie ni first time.
Na kama ni,
Ni first time.
Exactly.
Why do you think for the first time ameamua kukuita muongee?
Because Shosh hayuko na ni kama pia ananiniwa na yeye pia hapatikani, so na but amekupigia anataka kumeet na wewe. What do you think? Wewe mwenyewe kwa nini yako ukiangalia, because we ni mtu mkubwa, we si mtoto. Unaweza kaa tu chini ufikirie why is this person calling me?
So siwezi jump into assumption mimi. Hiyo ni kitu ya kwanza nimefunzwa, siwezi jump into assumption niseme he is guilty. So mi kitu ndo maana nilikubali kumeet na yeye. I was actually going to find out ananitia nini. That's only what I can say. Ndo nijue ananitia nini, alafu maybe we can join the dots if kuna something, but in my mind sikuwa hata nimefanya assumption ya is caught up kwa hiyo scandal ya Shosh kukidnapiwa. Yeah.
Haya, kuongelelea hiyo story ya scandal, eh? Kuna kitu nataka nikuulize. Na ukuwe tu very frank. Leo nakwambia ukuwe very frank, eh?
Yeah, I'm very frank.
Rebecca anaweza kuwa amejulia wapi isipokuwa umwambie kwenye Shosh alikuwa anaishi akiwa huku Nairobi, hizo siku mbili zenye amekuwa nazo huku.
Nairobi ni kubwa.
Eh, ndio hiyo maana kuuliza how comes if Shosh alikidnapiwa na alikidnapiwa hapo kwenu, who showed them?
I don't know for sure.
Haya, do you know kwa nini inaleta issues, eh? If indeed wangetaka kufuata ile gari ilitoa Shosh kwa studio, wangemkidnap before hata afike na huko kwenu. Si ni kweli?
Ni ukweli.
How comes walingoja afike hadi huko? That means wale watu si watu walitoka na Shosh kwa studio, ni watu walingoja Shosh huko kwenu hapa Koch. Si ni kweli?
You can do your assumption. Everybody, siwezi fanya assumption yangu.
Ah, hii tuna reason. Nimekwambia hii usianze kukasirika, don't lose your cool, eh. Nataka tu reason pamoja. Nilikwambia in this scenario allow me to treat you as a suspect. Guys, still as we are talking, we are headed to where they are supposed to meet na Rebecca. Sijui kama nimewalert hivyo. We are headed to meet to where they are supposed to we are headed to where they are supposed to meet with Rebecca. Understand, eh? Why should we not make assumption?
Cause hata mi sijui what happened. So
Hivyo.
Assumption ina make the investigation ikuwe harder. So once uko na clear message ya what happened, ndio unaweza fanya assumption, lakini kama hakuna clear message, then assumption inasaidia kitu yote. Assumption ina make the situation ikuwe much worse.
Madam Diana, I don't know if I'm making sense.
You are making sense.
If Shosh
Na nataka nangoja majibu because kama if Shosh amepotea na umesema hujakuwa in communication na Rebecca, but all of a sudden amekutumia message ama amekupigia simu that you ought to meet the two of you, na nyewe umekubali na pia ukatubali kutupatia hiyo information. So as unaona si lazima tufikirie because hivyo ndio kuko. At the time hatujui mali yako. Amekuwa akijificha for the longest, hata simu zetu me I've tried even kunini kwanza yangu vile did not too I'm the crime scene investigator me unaona like ame block, so na mninia, so unaona kenye iko, but wewe amekuaje anataka ama inakuwa maybe the two of you mko in cahoots, ama yeye pia anataka kukukidnap, because lazima tu assume is either the two.
She has not
Sasa hapo siwezi jua amewahi kidnap mtu sasa hapo ama why is he
But do you know that she's not even, yani haonekani?
Do you know that?
Rebecca, do you know that Rebecca haonekani? Na at least wewe amekupigia, but do you know that haonekani?
I do not know that.
Wewe unaona tu like ni kitu wako tu ujui ama haonekani, like tangu Shosh apotee, like hapatikani hata kwa simu, afanye nini?
Hiyo sijajua. Kama ningekuwa najua, actually ningesema yenyewe is missing, maybe ako na kitu anaficha, lakini ndio nikubali hadi kuambia actually you are meeting. I was very frank, nasema tu maybe you want to find out kama venye mmeni sanitize mjue what happened, maybe you want to even sanitize it. Kama ningejua is not missing, si ningeficha, lakini sasa nimwambia we are meeting and we talk.
Hebu nisaidie na simu yako tena, kwa sababu pita huku, kwa sababu pita huko, pita huko tu, kwa sababu hii ni nini Hii sina maisha bana. Kwa sababu umenionyesha tu hiyo message ya Rebecca akikwambia you should meet, eh? Sijaangalia hiyo simu yako keenly. Nilikuwa naomba hizo investigations zinaendelea na bado tukiendelea na hii safari niweze kuangalia simu yako nione communication zako na Rebecca ni gani hasa. Najua umenionyesha tu message moja. Je, kama unaelewa?
Naelewa.
Exactly.
Sasa unataka nikuelezee?
Sitaki unielezee. Nataka niangalie kwa simu nione.
Nataka simu.
Ni sawa, mimi sina shida.
Nisaidie nayo. Na usione kama tunakuharass, juu tunataka utusaidie sana tuweze kumpata Rebecca. Ni sawa sawa?
Ni sawa.
That's why niko hapa pia.
Yes.
Siwe na nini because hata yeah, you are safe.
So usione kama tunakuharass. Hatutaki tukunini then ukatae kutupeleka kwa nani? Kwa Rebecca. Si ni kweli?
Ni sawa.
Na nikuuliza kitu ingine pia, eh. Rebecca is a cousin, is like your cousin, but ameolewa na your cousin.
Yeah.
Si ni kweli? How comes John anafanya kazi gani bwanake?
Bwanake? Sijui.
Haujui?
Yeah.
Haya, na nani? Na Rebecca mwenyewe hufanya kazi gani?
Sijafuatilia amebadilika badilika kazi yake hasa ijulikane juu ni mtu anabadilisha badilisha kazi.
Aha.
Yeah.
How comes, eh? Nani John? John si ni your cousin?
Yeah.
Si Rebecca ni bibi yake?
Yeah.
How comes John yeye mwenyewe hakukutafuta, mwenye alikutafuta ni bibi yake, of which sielewi bibi ya cousin yako anakutafuta aje baada ya cousin yako mwenyewe akutafuta?
Maybe she was concerned about, sasa mi sijui hapo, lakini ndio mtu akutafute na mwenye akutafutangi, si tunakwambia mara moja, mtu akutafutangi akutafuta, si pia unaweza kuwa mbona ametafuta?
Huh? Na tukienda tu natuambia kwenye amekwambia meet, utatuambia direction.
Nitawaonyesha.
Huh? So tuendelee tu.
Ndio mtu akupigie mwenye amuongeangi na yeye, maybe anaweza kuwa kuna issue important anataka kuambia, na maybe ako concerned about something.
Aha. Aha.
Yeah. Actually vile mmesema
Tuende aje hapa?
ndini
Tu aje? Hivi.
nani
Tuende. Twende. Aha.
So mtu akupigianga akupigia, actually unakuwa concerned, unasema
And how comes hii conversation yenu ni hii message moja tu?
juu hatuongeangi, we don't talk.
Na namba yako alitoa wapi kama ameongea?
Actually si umesema his brother is my cousin, so maybe aliomba my cousin namba yangu ama alichukua kwa simu yake. Yeah.
Okay, as at now, Rebecca is the main suspect.
Okay, Rebecca is the main suspect.
Exactly, na kupotea kwa shosh. You know guys, unfortunately hii simu siwezi manage kuiweka anti delete. Hatujabeba vifaa zetu za kazi hapa juu tuko kwa ground, eh. Na you can see director ako hapo, ni ameshikilia kamera. Our guy hapo ni ana drive, and then mimi niko hapa nyuma. So hii simu na feel inafaa a very tough forensic investigation.
Sure.
Are you up to it? Very tough forensic investigations. In case, by the way, unahusika na history ya shosh, atawahi kuja kukusamehea?
Yeah. Kitu ya kwanza nitafuatilia habari ya kwanza in case na kama ningekuwa nahusika si hata singemuita kwetu, na mwenye ulinitumia nini singekubali kama nilikuwa nahusika na ni shosh, my shosh. Nawezaje kuwa mkatili hivyo ni kidnap my shosh? Unaona venye it makes sense.
Usiseme hivyo because hata the relative, the people close to you ndio huwa wanamaliza mtu.
So unajua
Because that is the easier way kumaliza mtu. So usiseme like we just want to treat you like a criminal.
So unajua kikulacho ki?
Kinguoni mwako.
Lakini unajua ni familia, mnaweza ongea hivyo ni sawa, lakini mimi naongea out of hiyo uchungu.
Aha.
Mnasema saa hii na alafu mnasema ni naweza kuwa nimehusika, unaona? Na actually na cooperate na nyinyi. Kama singekuwa na cooperate na nyinyi ndio mngesema kitu kama hiyo. Yeah.
We shall see.
I need us to make a deal.
Okay.
Can we make a deal?
We can.
We can make a deal.
Yeah.
You're comfortable, you make the deal.
If hainiumizi mahali popote
Hakuna pahali na kuumiza.
ama inidhulumu mahali popote.
I just need you help us to arrest Rebecca.
Ama sikuwa in danger juu sasa mmeshanipatia wasiwasi.
Hauyuko in danger.
Rebecca anahusika na nini.
Hayuko in danger, eh? Sawa. Na mbona Rebecca amedecide kukuita place kaa hii?
I think anakaa huko around maybe. Ama siwezi jua haswa juu si unaona message hata inasema tu tupatane mahali fulani.
So you think anaishi pande ama juu nasema because you are relatives, haujawahi hamjai mtembeleana ukajua anaishi area gani?
Hapana, hatujawahi.
Hamjai tembeleana, so unajua tu ni kazi, unajua wanakaa tu Nairobi but hujui ni which estate. So imekuwa tu ni communication that amekutumia simu like mpatane hii place.
Haya, so the deal I want us to make with you is very simple. Help us arrest Rebecca. Na sitaki tumarest kimaembe. Mimi Rebecca ananijua, anajua Josh, anajua pia huyu, eh? So nataka mwende na huyu. Si Rebecca aje meet na Madam Diana? So Madam Diana, I need you to record this for us, eh? Because nimeona hapa hivi unaona amwambia hoteli. Kama unaona hivyo.
Yeah, I can see. Yeah,
Yeah. So I need you go there with a camera. Tutakupea hata ya simu. Wewe ujifanye tu una nini tu peke yake, una scroll simu yako. But you will be recording, eh? We are going to mic this guy. Utakuwa na mic. Sawa?
Yes.
So akiwa na microphone, sidhani tutakosa kujua kenye Rebecca amemuitia.
And
Is that okay?
It's okay by me.
And plan yangu, naona unajua tumezoea kufanya vitu like na nguvu ya kufanya na nguvu. So unaona mimi Rebecca jai ni meet, anajuana tu na huyu, so mimi naweza enda na naweza nini tu polepole like hata hawezi jua tunaenda wapi na nimlete hata kama ni kwa gari.
Aha. Aha.
Naweza hata mchukue nini tu polepole tukikuja because anijui, tufike mpaka hata kwa gari. Yeah, because kuna ile
Hata tukiwa pale kwa hoteli, ningependa tusikie the reason as to why amemuita. Unajua kuna very big reason.
So hapa lazima tu agree on how you are going to introduce me because unajua atashindwa kwa nini umekuja na mtu.
Yeah.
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 Ilikuwa tupatane, alikuwa apatane na mimi peke
So maybe we I don't know how you are going to
Tupatane tu
So kenye wewe utafanya, wewe utaanzia kwanza, then Madam Diana atakuja nyuma na kamera, eh? Na si kamera, ni simu actually.
Ni simu tu, yes.
So hata simu, hata akiingia kwa hoteli, hata nani Rebecca hatakuwa anajua kuna record yenye inaendelea, sawa?
Ni sawa.
Hatutoshei? Yeah?
Huko.
Chunga hiyo side mirror.
Hiyo huko kabisa.
Finya hapo, finya hapo.
Finya huko.
Finya hapo penye ulikuwa unafinya chini chini ya hapo.
Finya huko. Huko.
Hizi barabara zinakaaje? Naweza onyesha hapo director kwenye tunapita.
Kata huko. Kata huko Mori.
Ni shimo?
Kata huko ni mtaro kubwa.
Hebu kidogo. Acha nikuangalilie.
Nishapita huko.
Eh?
Nishapita.
Chunga hapo.
Twende.
Mtaro iko. Hebu onyesha hapo chini na kamera.
Sasa.
Hebu onyesha mpaka huko. Over expose.
Chunga isikatwe.
Sawa.
Haya, si ume understand? Guys, hii ndio masaibu tunapitia huko, hata sijui ni wapi. Onyesha huko kwenye tunaenda huko. Sijui kama huko ni wapi, lakini tunaenda tu. Ama ni sisi mumeita kichinjio?
Hapana.
Eh? Madam CID.
I hope you are well equipped. Eh?
Yeah, I am.
Kama ni sisi mumeita kichinjio, we are going to surprise you guys, eh? Sawa sawa.
Siwezi sasa, ni kama unaniingiza kwa mambo inihusu.
Najua hii ni Kenya.
Na nyinyi.
Hii ni Kenya. The much expectation you have, the much you get disappointed. Understand, eh?
Nimekubali.
Hivi hivi.
Tuende itokee.
The much expectation you have, the much disappointment you get. Sijui kama unajua hivyo.
Yeah.
Najua.
Najua, eh?
Eh.
So guys, wacha tung'ang'ane na hizi mabarabara mpaka tufike penye Rebecca atakuwa.